الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea ziada ya rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma zilna fi bayan almubiqati sab'i, tunaendelea katika kubainisha mambo saba yenye kuangamiza ambayo yamekuja fardan kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Ila wama hunna ya Rasulullah, pakasemwa ni yapi hayo ewe mjumbe wa Allah? Akasema, ashirku billah, dhambi ya kwanza ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasihr, na dhambi ya pili ni uchawi. Wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na dhambi ya tatu ni kuiua nafsi ambayo Allah tabaraka wa taala ameharamisha kuiua nafsi hiyo pasina haki. Lakini dhambi ya nne, aklu riba, ni kula riba. Na dhambi ya tano, aklu mali yatim, kula mali ya yatima. Na dhambi ya sita, atawalli yauma zahf, ni kukimbia katika uwanja wa mapambano pale ambapo Waislamu wapo katika mapambano ya jihad kwa ajili ya kulinyanyua jina la Allah tabaraka wa taala, akatokea mmoja wa Waislamu akakimbia katika uwanja wa mapambano. Na dhambi ya saba ni qadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat, kuwatuhumu uchafu hasa wa zinaa na yanayoambatana na zinaa. Almu'minat, waumini wa kike, alghafilat, ambao ni wenye kujihifadhi, almuhsanat. Sasa tulianza katika khutbatul qadima, khutba iliyopita, kadhia ya kula mali za mayatima. Tukaanza kuelezea ni nani yatima kwa mtazamo wa kisheria, lakini pili tukaelezea makatazo ya kumnyanyapaa yatima. Tatu tukaelezea katika jumla ya kumnyanyapaa yatima ni kuzuia vyanzo vyake vya uchumi ambavyo Allah tabaraka wa taala amevitaja kinyume na mirathi. Wana vyanzo vyao vya uchumi vingine kinyume na mirathi. Lakini tukaelezea fadhila za kumlea yatima kiasi ambacho utakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo. Lakini tukaelezea kwamba jambo hili sio nyepesi kiasi ambacho Allah tabaraka wa taala ameliita ni iqtihamu al-aqaba, kuvunja mipaka. Na mwisho tukaelezea saadatu albashariya katika kulea mayatima. Leo ikhwani fil iman, katika hutuba yetu ya leo, ndugu katika imani, tunataka tukamilishe yale ambayo tuliyakusanya kuhusiana na kadhia za kulea mayatima. Leo tunaondokea katika kipengele ambacho kinasema al-islahu lilyatama, kufanya islahi kwa mayatima. Na hii lugha ya islahu kwanza ni lugha ambayo imetumika katika kitabu kitukufu cha Qur'an kikizungumzia mali za mayatima, lakini ilikuwa ni jawabu pana lenye maana ndefu yenye kuenea la Allah tabaraka wa taala baada ya Kuulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani masahaba walipomwelewa Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam wakati anataja ahkamu za mayatima, wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani ukamilifu wa kuwalea mayatima, kuhifadhi mali za mayatima, tufanye nini kitu ambacho kitakuwa bora zaidi kwa wao? Allah tabaraka wa taala akamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika Suratul Baqara aya 220. Allah jalla wa ala anasema, wayasalunaka anil yatama, wanakuuliza kuhusiana na mayatima, namna ya kuwalea, namna ya kuhifadhi mali zao, namna ya kutangamaa nao, kwa sababu tunalazimika wakati mwingine kuishi nao majumbani. Kwa swali hili likawa ni swali ambalo linazungumzia ujumla wa hali za mayatima. Wayasalunaka anil yatama, wanakuuliza ewe Muhammad kuhusiana na hali za mayatima. Jawabu lake Allah tabaraka wa taala akasema, qul islahun lahum khair, sema ewe Muhammad, waambie wao islahun lahum khair, kutengeneza mambo yao ndiyo jambo la kheri. Ukisema kutengeneza mambo ya mayatima ndio jambo la kheri, unakusudia kuwasomesha. Ukisema kufanya islahi katika mayatima ndio jambo la kheri, unakusudia kuzizalisha mali zao ili ziongezeke. Ukisema islahun lahum khair, unakusudia jambo gani hasa kwa udhibiti? Jawabu lake ni kwamba kalimatu islah kalimatun amma laha maani mutaaddida wa kullu hadhihi min maani al-islah. Hili ni neno la kukusanya ambalo linabeba maana nyingi, na maana hizi zote nilizoziashiria ni maana za islah. Aliposema Allah tabaraka wa taala, qul islahun lahum khair, waambie Muhammad kwamba kufanya islahi kwa wao ndio jambo la kheri, maanake kuwalea vizuri, maana yake kuwasomesha vizuri, maana yake ni kuzikuza mali zao kwa wema, maana yake ni kutokuwakera, maana yake na maana yake na maana yake, hii yote ndiyo maana islahun lahum khair. Na hili ni jawabu kwa kila yule ambaye analea yatima, anataka kujua nifanye nini kizuri katika malezi haya mayatima ili nipate thawabu za kulea yatima, lakini ili nimfikishe yatima katika malengo yaliyokusudiwa na sheria. Jawabu lake islahun lahum khair. Unzur madha yuslihu al-yatam, tizama jambo gani ambalo litamsuluhisha yatima. Kuna nadharia za baadhi ya watu wa dini wanasema kwamba kuwalea mayatima katika asili ilikuwa ni jambo ambalo linalelewa na watu majumbani kwao. Naam, hilo ni sawa. Kwa hiyo wakaenda mbali, lakini wakasema hivi, kuweka hizi nyumba za mayatima sio katika mwenendo wa kulea mayatima kutoka katika zama za salafu saleh. Sasa tunaambia naam, ni kweli, lakini tukirudisha ile hali ambayo ilikuwa wanalelewa mayatima katika sadrul awwal, wapo watu ambao wataweza kufanya hivyo? Kama jawabu naam, irejeshwe ile hali ya mwanzo, lakini kama jawabu litakuwa la, na ndio huo uhalisia uliopo, hizi nyumba za mayatima ni lakini hizi nyumba za mayatima zinafanyaje kwa mayatima? Inatakiwa zifanye islah. Allah akasema islahun lahum khair, kufanya islahi kwa ajili ya manfaa ya mayatima, hilo ndiyo jambo la kheri. Lakini Allah akaongezea kwa kusema fa in tukhalituhum, walikwenda mbali wakahisi kwamba hawa mayatima sasa tuchukue mali zao tuziweke kando, zisiingiwe na mkono wowote hizo mali, ikiwa pamoja pia na hali ya chakula chao. Ndiyo tunawalea mayatima majumbani kwetu na tunaishi nao pamoja na familia zetu, lakini kwa ajili ya kuchunga makatazo ya kula mali za mayatima,
Basi mali zao zitengwe pembeni. Kama tunakwenda kununua chakula, basi chakula chao nacho kiwekwe pembeni. Itakapotokea wanataka kula, tuwachukulie chakula, tuwalishe kutokana na mali zao,
tusichanganye na mali zetu na hali zetu. Allah akasema hapana, wa in tukhalituhum,
na kama mtaamua kuchanganyika nao na mkaona kuchanganyika nao kwenye kula pamoja na mambo mengine yale ambayo yanajuzu kufanya musharaka ndani yake kwa pamoja, mkiona kufanya hivyo ni sawa,
fa ikhwanukum, basi hawa ni ndugu zenu. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, Allah tabaraka wa taala anajua ni nani ambaye anakusudia kufanya ifsad na nani anayekusudia kufanya islah. Ikhwani fil iman,
haikatazwi kuchanganya cha kwako na cha mayatima. Itakapokuwa wewe kwenye kuchanganya huko unakusudia kufanya islahi, yani kwa mfano biashara ambayo nataka kuianzisha inahitaji mtaji wake milioni 10 kwa mfano, lakini mali ya yatima nilionayo mimi ni milioni 5, na hii biashara ni biashara nzuri, inazalisha, itakuza mali ya yatima.
Ukachukua milioni 5 zako ukazichanganya na milioni 5 za yatima kwa ajili ya kukuza. Hii ni katika Islam. Wa in tukhalituhum, na kama mtachanganyika nao
uchanganyikaji ambao utazalisha maslahi kwao,
fa ikhwanukum, hawa ni ndugu zenu.
Na mkiwa kama mna hofu kwamba huenda kwenye kuchanganyika huku tukasababisha madhara katika mali za mayatima, tukajidhuru sisi kwa sababu ya kula sehemu fulani ya mali ya mayatima.
Allah anasema wallahu ya'lamu al-muslih min al-mufsid, Allah anajua ni nani ambaye anakusudia kufanya islah na Allah anajua ni nani ambaye anakusudia kufanya ifsad. Dhamira yako ndani ya moyo wako wakati unaelekea kwenye kuihudumia mali ya mayatima, Allah anajua unakusudia nini. Nataka nitoe mfano wa kueleweka kidogo, watu wetu wanategemea sana mifano.
Yaani umechanganya ile mali ya yatima, ikafikia wakati kuna mzigo umeagiza na sehemu ya pesa iliyobakia pale ofisini ni pesa iliyotokana na yatima, na ule mzigo ambao una mchanganyiko wa mali yako na mali ya yatima unahitaji kugombolewa ili uingie dukani.
Mzigo ule ulipofika inabidi ulipiwe 200,000 na pesa iliyobakia kwenye draw ni pesa ya yatima. Ukachukua ile pesa ukalipia ule mzigo, ukaingia kwenye duka ukatengeneza biashara na biashara ikakua, alafu baadaye ukachukua ile pesa ukarudisha kwenye mali ya yatima. Hii ni katika Uislamu.
Sasa isifikie wakati kwa sababu ya hofu ya mali ya yatima ukajikwaza katika jambo la kukuza ile mali kwa sababu ya kuogopa eti mali ya yatima, wewe utakuwa unafanya ifsadi kwenye mali ya yatima.
Sijui naeleweka vizuri?
Yaani imetokea kitu ambacho kinahitaji kutumika mali ya yatima ili kuleta islahi zaidi, pamoja na kwamba biashara ile ni mchanganyiko wa mali ya yatima na isiyokuwa yatima.
Usiogope kutumia, kwa sababu kutumia huku ndo kunaleta islahi. Nataka mdhibiti vizuri maana hii isifungue milango ya kwenda kula mali za mayatima kwa lengo la kutaka kutengeneza. Naam,
ikiwa kama kwa lengo la kutaka kutengeneza na wewe ni musli katika hili,
hilo ni jambo jaiz biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani fil iman, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, pia Allah mtukufu katika Suratul An'am aya 152 anasema wala taqrabu mala al-yatim illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddahu.
Wala taqrabu mala al-yatim, wala msikurubie mali ya mayatima illa billati hiya ahsan,
isipokuwa kwa njia iliyokuwa bora wakati unaikabili unaikaribia mali hiyo yatima. Wala taqrabu mala al-yatim illa billati hiya ahsan,
msikurubie mali ya yatima isipokuwa kwa jambo lililokuwa jema.
Akasema Allah tabaraka wa taala hatta yablugha ashuddahu, yani endeleeni kuzikurubia hizi mali za mayatima kwa njia iliyokuwa njema mpaka
Kufikia baleghe, muda ambao unatakiwa mali ile warudishiwe, baada ya kuwajaribu na kuwaona wana uwezo wa kukaa na mali. Isitokee wewe ukawa katika mali ile ya mayatima unafanya israfan wa bidaran an yakbaru, unaogopa wasije wakakua wakastahiki kupewa mali zao, ikawa wewe hujachukua chochote ukachukua chako mapema kwenye mali ya mayatima. Allah anakataza jambo hilo. Huo ni ulaji wa mali za mayatima, na ulaji wa mali za mayatima ni haram, kama sayati bayanuhu insha Allah fi hadhihi alkhutba. Ikhwani fil iman, jaala Allahu tabaraka wa taala akla mali lyatim min ashba'i dhunubi, min absha'i dhunubi. Allah tabaraka wa taala amejalia kula mali za mayatima ni katika madhambi machafu. Wa akbariha, akajalia kula mali za mayatima ni katika madhambi makubwa. Watawaada fa'ilahu biliqabi alazim, akamwahidi mwenye kufanya kosa hilo la kula mali ya yatima atakwenda kupata adhabu kali, bali akamwahidi kuwa mtu huyo ni mtu wa motoni. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah azza wa jalla, kama mlivyoiona hiyo aya katika Suratul An'am aya 152 ambayo tumekwisha kuitaja, lakini pia akasema Allah jalla wa ala, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma, hakika ya wale ambao wanakula mali za mayatima kwa hali ya kudhulumu. Innama, hakika si vinginevyo, yaakuluna fi butunihim nar, hakika ya hao wanakula katika matumbo yao moto wa Jahannam. Wasayaslauna sa'ira, na kwa hakika wataingia katika sa'ir, moja katika majina ya moto wa Jahannam unaitwa sa'ir, watauingia moto huo wa sa'ir kwa kosa lao la kula mali ya mayatima. Ayuha almu'minun, madha yani Allahu tabaraka wa taala hinama qal dhulman, Allah anakusudia nini pale ambapo aliposema innal ladhina yaakuluna amwala alyatama dhulma, hakika ya wale ambao wanakula mali za mayatima kwa kudhulumu. Hal hunaka aklu mali yatim bila dhulm? Je, kuna ulaji wa mali za mayatima bila dhulm? Naam, ndiyo, kuna ulaji wa mali za mayatima pasina dhulma. Qala Allahu ta'ala, faman kana faqiran falyakul bilma'rufi waman kana ghaniyan falyasta'fif waman kana faqiran falyakul bilma'rufi. Naam, inajuzu kula mali ya mayatima kwa mtu ambaye yeye anailea mali ile, anaikuza mali ile, anaihudumia mali ile, alafu akawa hali yake ni fakiri, muhitaji, hana kitu, akawa anajilipa katika ile kazi ya kulea mali ya mayatima, anajilipa mshahara kwa ajili ya kuendesha maisha yake, anakula mali ya yatima, lakini billati hiya ahsan. Kwa hiyo aliposema Allah tabaraka wa taala, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman, hakika ya wale ambao wanakula mali za mayatima dhulma, makatazo ni kula mali za mayatima kwa hali ya kudhulumu, na waidi yote iliyotajwa ni ulaji wa sampuli hiyo. Asipate dhiki mtu ambaye analea mali ya yatima kiasi ambacho akawa anapitia mateso makubwa ya hali ya kimaisha, hali ya kuwa anachokisimamia ni mamilioni ya pesa. Ikhwani fillah, nataka nitoe mfano ili ieleweke kipengele hiki. Tuliposema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman, sura yake iko vipi? Yani unalea mali ya yatima. Kwa mfano tujalie mali ya yatima imefikia kiwango chake milioni 100 na inaendelea kukua, na wewe ambao unasimamia mali hii ya yatima ni maskini muhitaji, huna uwezo, alafu mahitaji yako ya siku unahitaji shilingi 30,000. Mahitaji yako ya siku kujihudumia unahitaji 30,000, na ile mali ya yatima kwa ukubwa ilionayo ina uwezekano kwa siku ikatumika hata 50,000 isiathirike ile mali. Ikatokea huyu mkuzaji wa mali ya yatima hali ya kuwa hana uwezo, ni maskini, fakiri, muhitaji,
Akachukua shilingi 30,000 ya mahitaji yake ya siku kwenye ile mali ya mayatima, huyu hali mali ya yatima dhulma. Inama yakulu mala alyatim islahan, huyu anakula mali ile yatima kwa kuisuluhisha, kwa sababu asije akafikia wakati akashindwa kuendelea kuisimamia, kwa sababu hali ya maisha yake ni duni, fakiri, muhitaji, hohe hahe. Akasema bora niache mali ya yatima nikatafute vibarua kwa ajili ya kuendesha maisha yangu. Nadhani mfano huu utakuwa umeeleweka vizuri. Kwa hiyo Allah aliposema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman, na ahkamu zote ambazo zimekuja kwa makemeo ya ulaji wa mali ya mayatima ni ulaji wa sampuli hii, ulaji wa dhulma katika mali ya yatima, lakini ulaji ambao utakuwa ndani yake una islahi kwenye mali ya yatima, itakuwa sio katika makatazo. Aya hii ni katika Suratul Nisa aya ya 10. Ikhwani fil iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema inni uharriju haqqa dhaifaini, mimi ninatia uzito kwa wale ambao wanavunja haki za wanyonge wawili, alyatim walmar'a, ambao wanavunja haki za wanyonge wawili, mayatima pamoja na wanawake, ambao hawa wote wawili walikuwa wanahitaji usimamizi, wanahitaji msaada. Akatokea mtu akatumia nafasi aliyokuwa nayo katika kuwanyongesha, kuwadogesha, kuwadhalilisha, huyu anaingia katika tahriji hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhadithu inda al-Imam Ahmad fi musnadihi wa ghayruhu wa sahahahu al-Imam al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Ikhwani fil iman, mtu aliyopewa dhima ya kukaa na mali ya yatima hatakiwi akae nayo milele. Amepewa kitambo tu cha kukaa na mali ya yatima mpaka pale ambapo itaonekana mwenyewe ana uwezo wa kukaa na mali yake. Allah kaamrisha mali hiyo irejeshwe kwao. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wabtalul yatama, watahinini, wajaribuni, chukueni uzoelefu wenu kupitia kwa mayatima, hata idha balaghu nikaha, mpaka wanapoweza kukabidhiwa majukumu ya kukaa na mke, wakaweza kukaa na mke kwa uzuri. Maana yake ni kwamba wana uwezo wa kukaa na kingine pia kwa uzuri. Allah anasema hata idha balaghu nikah, wanapofikia eji ya kuweza kukaa na wake, maana yake hapo pia wanaweza wakakaa na mali zao. Fa in anastum minhum rushda, mtakapohisi kwa wao ukomavu wa kuweza kukaa na mali zao na kuzilea vizuri na kuzisimamia, fadfa'u ilayhim amwalahum. Allah ametumia sigha ya amri, fadfa'u ilayhim amwalahum, wapeni mali zao. Akasema Allah tabaraka wa taala, wala taakuluha israfan wa bidharan, wala msile mali hizi kwa kuchupa mipaka na kwa ubadhirifu. Msile mali zao mayatima kwa israf, wala msile mali zao mayatima kwa ubadhirifu. Na kwa sababu pana amri ya kuwapa mayatima mali zao wanapofikia ukomavu, wanapofikia kupevuka, wanapofikia uwezo wa kuweza kukaa na mali wao wenyewe, basi wakati kama huu huwa mtu anajipanga. Kivipi? Anajipanga kwa sababu anajua sasa hivi muda wa kurudisha mali ya yatima umeshafika, na mali mbaya sana, yaani tamaa ya mali ni mali mbaya sana, kwa sababu kwa vyovyote itakapokuwa mali hii ni nzuri kubwa, ameachiwa majumba, ameachiwa magari, wameachiwa vitu vingi. Wewe unaosimamia, maanake utakuwa unasimamia hayo majumba, utakuwa unasimamia hayo magari. Yaani kwa lugha nyingine, wewe ndio bosi wa ile mali. Alaisa kadhalika, si ndivyo hivyo? Sasa inapotokea unatakiwa kuwarejeshea mali zao, je, utarejesha amaunti ya pesa, amaunti ya vitu pasina ule utawala wako kwenye ile mali? Inabidi warudishie kila kitu. Naam, pamoja na kwamba unaanza kuwataini kidogo kidogo, unaanza kuwashirikisha katika umiliki taratibu taratibu, unamweka dukani kama kuna duka, wakati mwenyewe umekaa pembeni unamwangalia.
Sawa, unampa usimamizi wa madereva wa magari kama ni kampuni ya magari, wakati mwenyewe unamwangalia. Ikifikia wakati amefikia ukomavu, maana yake inatakiwa uache, umwachie. Sasa wakati ule mwachie, wewe unaondoka mikono mitupu. Shajulikana wewe ndo bosi, kibosi, ile mali zote unazimiliki wewe. Hapa panatia simanzi. Basi baadhi ya watu katika hatua kama hii huwa wanajiandaa kutoka. Sijui mnaelewa maana kujiandaa kutoka? Wanajiandaa kutoka kwa maana kwamba hii mali sasa inabidi warudishiwe wenyewe, ngoja nijipange. Hapa sasa inafikia hiki kipengele cha ulaji wa israfan wa bidhara an yakbaru, unaogopea wanakuwa hawa watoto kwa kasi, hawa watoto wanaelekea kwenda kuchukua mali zao, ukaanza kula mali zile israfan wa bidharan, harama Allahu tabaraka wa taala dhalik. Hata kama ilikuwa una jawazi ya kula mali hizo kutokana na kipindi kile ambacho unakipitia, lakini Allah jalla wa ala anasema msile mali hizo israfan wa bidharan an yakbaru, kwa sababu ya kuogopea kuwa wanakuwa. Waman kana ghaniyan, mlezi wa mali za mayatima akiwa ni mkwasi, ana uwezo, kajitosheleza mwenyewe, anazo mali zake, falyastafif, asile kabisa mali za mayatima. Waman kana faqiran, ama yule ambaye atakuwa ni fakiri hajiwezi, falyakul bil ma'ruf, ale kwa wema. Na hili neno pia almaruf ni kalimatun wahidatun mukhtasara lakinaha tahmilu maani mutaaddida, ni neno moja aliyokuja kwa ufupi sana lenye herufi zenye kudhibitika, lakini nabeba maana pana sana. Kula kwa wema, kila kile ambacho kinaitwa wema kwenye ulaji, basi kitumie hicho ili uwepo katika hali ambayo Allah tabaraka wa taala anairidhia. Akasema Allah jalla wa ala, wa idha dafa'tum ilayhim amwalahum, na ikifikia wakati wa kuwakabidhi mali zao, fastashhidu alaihim, wekeni mashahidi katika makabidhiano ya mali hizo. Wakafa billahi hasiba, na Allah anatosha kuwa ni muhesabuji wa kila kile ambacho mnakitenda. Hii ni aya katika Sura Nisa aya ya 6. Aya hii imebeba maana ya hivi vitu vitatu vya msingi. Kwanza kabisa, kuwajaribu mayatima wakati tunataka tuwape mali zao. Maana yake ni kuwaweka karibu na usimamizi wa mali wakati bado unaendelea kusimamia. Lakini nukta ya pili ya msingi iliyotajwa na aya hii, ikilazimika ulaji wa mali hizo za mayatima, basi kula kwa wema, usio kwa israfan wala bidhaa. Lakini nukta ya tatu ya msingi iliyotajwa ni kwamba wakati wa makabidhiano kuwe kwenye makabidhiano ya kisheria yanayoambatana na maandishi na kila kitu kiwekewe rekodi, wasije kwa kugeuka baadaye hawa mayatima wakadai kwamba huyu ami wakati atulelea mayatima mali yetu alinunua kadha wa kadha kupitia kwenye mali yetu. Wakati nilipokea hiki na hiki na hiki, magari yalikuwa 10, sasa hivi magari yapo 30. Wakati napokea nyumba zilikuwa 3, tuliongeza nyumba nyingine 3 za biashara. Wakati napokea mali hii ilikuwa benki akaunti inasoma milioni 300, hivi sasa benki inasoma milioni 500. Tupo sawa? Tupo sawa. Mali yenu hii. Na mtu yoyote kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyeacha jambo lillahi awadahu Allahu khairan minhu. Man taraka shay'an lillahi, aliyeacha jambo lillahi kwa ajili ya Allah, awadahu Allahu khairan minhu, Allah atampa badala iliyokuwa njema zaidi. Ishi na ahadi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati unakabidhi mali za mayatima kwao, ishi na ahadi hii ukiwa unajua kwa yakini kabisa, mimi naacha mali hii ya mayatima kwa ajili ya Allah na wakabidhi wenyewe. Allah atakupa badala iliyokuwa njema sana kwa ahadi hii ambayo ametoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqala, mtu mmoja alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inni faqirun laysa li shay'un, mimi ni fakiri ewe mjumbe wa Allah, na mimi similiki chochote. Walia yatimun, lakini mimi ninaye yatima namlea. Qala kul min mali yatimik, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kula katika mali ya huyo yatima wako, ghaira musrifin wala mubadhirin, usifanye israfu wala usifanye ibdhar, ubadhirifu, wala mukhadhilihi, wala usile kwa lengo la kuivunja mali ya huyo yatima. Alhadithu inda al-Imam Abi Dawuda wal-Imam an-Nasai wal-Imam Ibn Majah fi sunanihim wa sahahahu al-Imam al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyina Muhammad bin Abdullah as-Sadiq al-Amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Usikum maratan thaniya bitaqwa Allah tabaraka wa ta'ala, fattaquhu ayyuha al-mu'minun la'allakum tuflihun. Dhakara ahlu al-ilmi halaini ithnaini lijawazi akli mali al-yatim billati hiya ahsan. Wametaja fuqaha wa Kiislamu hali mbili ambazo zinajuzisha kuchukua mali ya mayatima kwa njia iliyokuwa bora. Alula, hali ya kwanza, idha kana alwaliyu, atakapokuwa msimamizi wa yatima, yunfiqu min malihi huwa ala alyatim, anatoa mali yake yeye kwa yatima kwa lengo la kuinua mali ya yatima. Wa huwa yanwi istirdad, hali ya kuwa yeye anakusudia kurejesha hadhihi nafaqa idha ihtaja ilaiha, yani anakusudia kwamba atarejesha hiyo nafaka aliyoitoa kwa yatima siku ambayo atahitaji nafaka hiyo. Yani sura yake iko hivi: umepewa jukumu la kumlea yatima, na yatima yule jambo lake bado halijakaa sawa. Kweli mali zipo na nini, lakini bado hazijafikia kuanza kuoperate zile mali. Tunaelewana vizuri? Sasa kipindi hiki cha kusubiria mali za yatima zianze kutumika, labda tunaweka vizuri mafaili, tunafanya vizuri hizi kampuni kuhamisha umiliki kutoka kwa marehemu kuja kwa mtoto wa marehemu. Katika mchakato wa kuziendeleza zile mali, kipindi hiki cha mpito kinahitaji huduma za mtoto yatima. Ngoja nitoe mfano uliokuwa wazi zaidi. Imefikia wakati wa kulipa ada, na huyu anayelipiwa ada ni yatima, au hawa wanaolipiwa ada ni mayatima, lakini akaunti yao imefungwa kwa sababu utaratibu wa kibenki, baada ya mtu mmiliki wa kwanza kufa, unahitaji ijraat mpaka kumilikishwa mtu wa pili, inahitaji muda kufuatilia mpaka kuhamisha zile akaunti ziweze kutumika, lakini inahitajika walipiwe ada, na wewe msimamizi wa mayatima uwezo wa kulipa ada unao, ukatumia mali yako ukalipia ada zile, ukasema akaunti zao zitakapofunguka nitachukua mali. Wakati ule unakwenda kuchukua ile mali, ile mali ni yatima, sio yatima? Ni mali ya yatima, lakini uchukuaji wako unachukua kwa maana ni haki yako, sio haki yako? Ni haki yako, kwa sababu ulimkopesha yatima. Katika hali kama hii, napigia mfano kama uliotoa, weka mifano mingine mingi. Hii ni moja ya njia ya ulaji wa mali ya yatima kwa haramu. Ama njia ya pili wametaja ahlul ilmi, idha kana alwaliyu faqiran muhtajan, yule msimamizi wa mali ya yatima ni fakiri na ni muhitaji. Wa alayhi fi hadhihi alhal an yuqassira akhdahu min mali alyatim ala ma yakfihi bila ziyada. Huyu walii wa mali ya mayatima kwenye hali kama hii inamtosheleza yeye kuchukua mali ya yatima kile ambacho kitamtosha tu, asizidishe, ataingia kwenye ulaji wa mali za mayatima israfan wa bidaran au dhulma. Ataingia katika ulaji wa mali za mayatima kwa israfu au ubadhirifu au kwa dhulma. Kwa hiyo kama itakuwa ni fakiri anahitaji kutumia 10,000 kwa siku, aende akachukua 10,000 kwenye mali ya yatima atumie, aendelee kuikuza ile mali, aendelee kuwasimamia mayatima. Ikawa mahitajio ya nyumbani, wakati yeye anatoka asubuhi anakwenda kazini kwenye ile mali ya mayatima, mahitaji ya nyumbani yakawa yananunuliwa na hizi mali za mayatima, kwa sababu wewe ndio mtendaji mkuu katika ile mali. Lau kama ungekuwa unalipwa mshahara, mshahara wako ungetoa hizi huduma zako za nyumbani.
Ikawa umechukua pesa zile umekwenda kununua vyakula stoku ya mwezi mzima umeweka nyumbani, wewe unaenda kupambana kwenye kukuza mali ya yatima, na ikawa hali ya mali ile ya yatima inaweza kubeba masuhulia haya, akawa amechukua kwa kiwango kile ambacho kinahitajika, huyu hahesabiwi kama amekula mali za mayatima. Ndugu katika imani, kuna madhahiri ambazo sasa hivi zinaondosha ibada hii ya kuilea yatima. Tumesema hizi nyumba za mayatima zisiondoshwe, kwa sababu kuondosha nyumba hizi za mayatima ni kurudisha hawa mayatima kwa watu. Ni nani yuko tayari kulea mayatima? Ikiwa mimi shekhe natoa hotuba hii sina yatima mmoja nyumbani kwangu, wewe msikilizaji una hali gani? Kwa tukisema kwamba hizi nyumba za mayatima zivunjwe sasa hivi, maana yake huu mzigo, hii changamoto itakuwa kubwa sana mayatima. Kwa hiyo tusiseme zivunjwe, tuseme hivi ifanyike islahi katika hizo nyumba za mayatima. Lakini maalasafi shadidi, wengi katika watu ambao wanalea mali za mayatima sasa hivi imekuwa ulewaji, yani wengi wa watu ambao wanalea nyumba za mayatima sasa hivi imekuwa usimamizi wa nyumba za mayatima ni moja ya vitega uchumi. Na unataka kutajirika, upate pesa kwa njia za mkato, fungua nyumba ya mayatima. Utaletewa misaada mashariki ya ardhi na magharibi yake. Ile misaada inayoletwa kwenye nyumba ya mayatima ni ya msimamizi wa nyumba ya mayatima au ni mayatima? Hii ni katika ulaji wa mali za mayatima kwa dhulma, wasimamizi wa nyumba za mayatima. Lakini hawakuishia hapo tu, wakafanya hizi sehemu za mayatima ni sehemu za kujitangaza. Wasimamizi wa mali za mayatima ni sehemu za kutangaza watoaji, yani kampuni za watoaji wa misaada katika mali za mayatima. Sio, naeleweka vizuri? Yani imekuwa ni matangazo ya biashara. Kampuni fulani, kama utasema sijui ya Coca-Cola, kama utasema sijui ya Voda, wewe sema unavyotaka, inatoa msaada kwa nyumba katika majumba ya mayatima, lakini kabla ya kwenda kutoa msaada wanaenda kutafutwa kwanza waandishi wa habari na makamera. Twendeni leo katika eneo fulani la Ununio, kwenye nyumba fulani ya mayatima, tunapeleka msaada wetu. Haya makamera ni ya nini? Ikiwa jambo hili ambalo linafanyika ni ikhlasan lillahi ta'ala, unafanya kwa ajili ya ikhlas, kwa sababu kulea mayatima ni ibada, tena ni katika ibada adhima. Unachukua makamera ya nini? Naam, mimi ninajua kwa yakini kabisa kuna mlango katika milango ya kisheria wa kudhihirisha sadakati na nafakati kwa ajili ya kuhamasisha watu watoe kama unavyotoa wewe. Qala Allahu ta'ala, in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fa huwa khairun lakum. Kama mtadhihirisha sadaka kwa lengo la kuhamasisha watu watoe kama mnavyotoa nyinyi, fa ni'ma hi, ndiyo bora hiyo. Wa in tukhfuha, lakini kama mtazificha sadaka zenu, watutuha alfuqara, mkawapa mafakiri na wahitaji kwa kuficha, fa huwa khairun lakum, kufanya hivyo ndio kheri zaidi kwenu nyinyi. Na asli ya sadaka ni kufichwa, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mfiche sadaka mpaka mkono wa kulia usijue nini kinatolewa na mkono wa mpaka mkono wa kushoto usijue nini kinatolewa na mkono wa kulia. Hii ndio asili ya sadaka. Lakini kujalia kwamba leo hii mimi namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuniwafikisha kutimiza miaka 50. Nataka shukurani zangu niende zangu kwenye nyumba ya mayatima nikale nao chakula. Hii ni katika jambo la kheri, lakini unatumbua, unachafua kheri hiyo kwa haya makamera kamera haya ya nini? Bosi, mkurugenzi mtendaji wa kampuni fulani inaitwa Abu Mus'ab Company, leo kaenda kurudisha kwenye jamii kile ambacho amekipata, anakwenda kula na mayatima kuadhimisha miaka yake 50 ya umri wake. Kesho kwenye front page imetoka. Hii ni ikhlasi? Ni utakatifu huu? Hii si katika ikhlasa lillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo Ibada hii sasa hivi ina madhahir ambayo yanakwenda kufanya ifsadi kwenye ibada ya kulea mayatima kwa sababu ya haya matendo ambayo tunayatenda. Sasa hivi imekuwa nyumba za mayatima ni sehemu ya mabango ya matangazo ya kampuni za biashara. Utaona bango limewekwa hapo, nyumba fulani ya yatima, tajiri fulani, leo tutakuwa hapa. Hii sio ikhlasi katika kuwalea mayatima. Ikhwani fil iman, watu ambao wameamua kuweka hizi nyumba za mayatima wamechukua dhima kubwa ya kisheria. Je, watakuwa na amana ya dhima hiyo ili yatima afikie pale ambapo sheria imekusudia afikie? Na mwisho kabisa, ikhwani fil imani, hawa watoto ambao wanalelewa kwenye hizi nyumba za mayatima watoke lini mwisho wao? Wakiwa waliletwa wakiwa na miaka 4, 5, mayatima, si ndio? Sasa hivi tunapozungumza watoto wana miaka 18, wana miaka 22, bado wanakaa kwenye hizi nyumba za mayatima. Tayeb, hii ni sawa. Sasa naomba nitoe ufafanuzi na nimalizie kwenye ufafanuzi huu ili tuwe tumemaliza hotuba yetu hii ya leo. Hawa watoto Allah anasema fa in anastum minhum rushdan, mkihisi kwa wao ukomavu. Ukomo wa kumsimamia yatima ni pale ambapo tunahisi ukomavu, anajiweza, anaweza akastrabu 1, 2, 3. Katika hali kama hii usiwalishe tena mali za mayatima wengine. Kaifa dhalik? Maana yake hii nyumba si nyumba kulelea mayatima, na watu wanaleta misaada kwa ajili ya kulea mayatima. Sasa imefikia wakati mayatima wastahiki wa umri wa miaka 3, 4, 5 wanakosa nafasi kwa sababu nyumba imejaa. Waliojaa, ukifanya research, nyumba ya mayatima ina watoto 30. Katika hao watoto 30, 15 mpaka 20 ni umri wa baligh kwenda mbele. Naam, mimi najua kwa yakini kabisa, sina shaka kwamba sio akifikia baligh eti tumbwage. Sio muradi wa kisheria kwamba akifikia baligh tumbwage, kwamba hadha firaku baini wa bainak, umefikia baligh sasa hivi ondoka, nenda kajitafute. Sio muradi wake. Lakini huyu mtoto anatakiwa alelewe kwenye mazingira kuwa ana uwezo wa kujiendesha. Akishafikia umri wa kuwa sasa hayupo kwenye sima ya kuwa yatima, kwa kuwa kwake amebaleghe, au ana uwezo wa kuweza kutoka na kuingia mwenyewe. Na hayo ndio malezi ya yatima. Ama kumfuga yatima mpaka anafikia miaka 25, mpaka siku naambia bwana, umri wako haufai tena kukaa hapa, inabidi utoke, anaanza kulia. Hakuwezeshwa kwa jambo lolote, hakuandaliwa kwa jambo lolote. Huo sio uleaji wa mayatima, huu ni ufugaji wa mayatima. Kwa ili tufikie kwenye malengo ya kisheria ya kulea mayatima ni kuwatengenezea mustakbali hawa mayatima hawa ambao wamefikia wakati mpaka kukaa hawana, tumewaweka kwenye nyumba ya kulelea watoto mayatima, hawana sehemu za kukaa. Maana yake hawa tuwe na jicho la tatu kwenye kuangalia. Hawa wakishafikia umri wa kutokuwa mayatima, wanahitaji wao wana uwezo wa kujisimamia. Tumewaandaa vipi? Nasallallahu tabaraka wa taala an yamunna alaina bil ilmi nafi' wal amali salih wa an yuwaffiqana bi tawfiqihi wa an yazidana ilman wa amalan salihan innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu.